You born again, you leave the spirit of generation.
Ukizaliwa mara Unaacha roho za kiukoo nyuma.
You leave the spirit for your relative.
Kila inapofika mwezi wa 8 nakuwa na hali mbaya, naumwa sana.
Kila mwezi wa 8.
Every time in August.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji ambao unaenda kutufuatilia. Kwa sasa ni muda wa ushuhuda, matendo makuu ambayo yanatendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith mjini Makambako kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Evangelisti Ere Apostle Anthony Mkane. Nipo na dada yangu, matendo makuu ametendewa kupitia madhabahu hii hii chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Mkane. Atajitambulisha yeye anaitwa nani, wapi ametokea, alikuwa anasumbuliwa na nini na ameponywa nini. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani? Umetokea wapi?
Mimi naitwa Stella. Naitwa Stella, mtokea Wanging'ombe Mnadani.
Ah, Wanging'ombe Mnadani.
Ndio.
Okay, shida ilikuwa ni nini?
Shida hii ilikuwa ni kisukari.
Kilianza lini?
Kisukari kina mwaka wa 15.
Miaka 15 kisukari.
Ndio.
Ehe, kilianzaje anzaje dalili zake?
Dalili zake nilikuwa tu nachoka, kiu, napata hamu ya kunywa maji kila wakati, naishiwa nguvu. Kaendelea kuumwa ndani ya miaka yote hiyo. Kawa naendelea kutumia dawa.
Okay.
Nameza vidonge kila siku.
Okay, kwa hiyo kipindi hicho wakati unaona dalili hizo ukachukua hatua ya kwenda ni hospitali tu.
Nichukua hatua kwenda hospitalini na pia nilikuwa napata maombi hata sehemu zingine pia. Kawa naendelea kuombewa.
Na ulichukuliaje kipindi ambapo unaenda hospitali kwa mara ya kwanza wanakuambia tatizo lako ni kisukari?
Nilichukulia mwanzo kama ni ugonjwa wa kawaida tu, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda nikawa naendelea kupitia mateso makali sana katika mwili wangu.
Okay, mateso gani makubwa zaidi ambayo yalikuwa yanakusumbua?
Mateso ambayo yalikuwa yananisumbua, kuna wakati mwili unakuwa unawaka moto sana, maumivu yanakuwa ni makali sana, maumivu ya kichwa kinakuwa kinauma sana kichwa.
Okay, ni mara kwa mara au ni mara ngapi kwa siku?
Ni pale sukari ambayo kinakuwa imepanda kichwa, maana sukari yangu mimi ni ya kupanda.
Okay, na mara ya kwanza kupima hospitali uliambiwa sukari ni ngapi?
Mara ya kwanza nilivyopima sukari ilikuwa inatembea 15 tu.
10
na 5. Lakini kadri miaka inavyokuwa inazidi kwenda na yenyewe ndivyo ilivyokuwa inazidi kupanda mwilini mwangu.
Okay, sukari ilipanda labda kwa kiwango gani kikubwa ambacho wewe mwenyewe ulishangaa ni mpaka leo?
Kwa mara ya kwanza kupanda kabisa sukari yangu iliwahi kufika 32. Ndio kitu ambacho nilishangaa sana. Wakanichoma sindano ya insulin, ikawa inaendelea inashuka taratibu. Ikawa inaendelea kumeza dawa, lakini kwa mwaka huu tena ndio kushangaa sukari imefika 28 wiki iliyopita, ambayo nilikuwa nimelazwa kituo cha afya. Kufika 28 kuna mtu ambaye akanishuhudia akasema nenda kwa Anthony. Nikasema mimi sipajui, akasema wewe unashika tu Makambako pale unachukua bajaji kwenye nyuma ya TANESCO. Kweli Jumatano ya wiki hii nilitoka nikaja hapa, nikaja nikakuta kuna somo la biashara. Nikafika pale nikakaa, katika kusogea mbele wakasema leo si usiku ya maombi. Nikaa nimekaa kwenye kiti cha mbele. Lakini namshukuru Mungu, mchungaji Anthony alivyokuwa anapita akanigusa kichwani, akaanza kuniombea ghafla, akashika na tumbo. Siku hiyo nirudi nyumbani sikulala, hali yangu ikawa mbaya. Nikapelekwa tena hospitalini, nikarudishwa kwa mara pili kulazwa. Kupimwa sukari ikawa 20 na kugundulika na vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Okay. Hapo ilikuwa ni 28, lakini mara baada ya maombi umeenda hospitali kwa mara nyingine
20 ikawa ni imefika Imepungua 8 ikabaki 20.
imepungua 8. Okay.
Juzi nikaruhusiwa, kwa siku nikaruhusiwa juzi. Wakati nimeruhusiwa nikaambiwa nikamalizie sindano, nikamaliza jana jioni. Kwa kuwa mtumishi aliniambia nirudi tena jana Jumamosi. Kweli nimerudi tena jana, nimefika hapa saa 1, kafika kwenye ibada, kahudhuria kama kawaida. Nikawa bado sina nguvu sana kwa sababu bado nimetoka kuruhusiwa juzi tu kulazwa. Lakini bado nikajipatia moyo, kawa naendelea kuwa mzima, naendelea kuwa mzima. Nina kipimo ambacho nikasema lazima ninunue stiki zangu nihakikishe. Kupima leo asubuhi na kuta sukari imefika 10. Kitu ambacho nikashangaa, afu nimeamka ni na nguvu, ni mzima. Alafu nikasema kwamba sasa nikanajiuliza hii sukari 10 imekuwaje?
Imepunguaje 10?
Juzi nimepimwa ipo 20. Nimekuja kwenye ibada nimelala hapa, nimeamka asubuhi, nimejikuta nina nguvu, kitu ambacho mpaka nimeshangaa. Na kupima sukari yangu Maana na mashine yangu kabisa kupima sukari nimekuta ipo 10. Ndio Nimejisikia furaha sana na amani pia, kwa sababu ile vile ilivyoshuka na mimi ndo nimekuwa na nguvu, kwa sababu ilikuwa hata nikiongea mdomoni mate yananata.
Ulijisikiaje?
Yananata kweli, sukari inatesa sana, kwa sababu una uhuru wa kula vitu. Wakati mwingine unakula tu kitu kidogo tu, dakika hiyo hali inabadilika, unaanza kuchenji.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa hutumii na uruhusiwi uliambiwa?
Nilikuwa siruhusiwi, lakini nilikuwa siliziki, nilikuwa bado nakula, nisiwe mwongo. Kwa hiyo masheti ni mengi, ni mengi sana tena sana sana. Unaweza kupenda kitu ukala, utakapokula hapo hapo unaanza kujisikia vibaya, lakini ukichukua maji ukanywa kwa mingi unakaa vizuri, lakini kumbe mle ndani ile sumu bado inafanya nini? Inazidi inafanya kazi. Lakini mimi namshukuru Mungu kufika hii hali ya kufika sukari 10 leo kupima asubuhi. Namshukuru Mungu sana. Mungu abariki mtumishi wake.
Hongera.
Amina.
Hongera sana.
Amina.
Umekuja na certificate ambazo ulikuwa unatembelea?
Did you come with a certificate from the hospital?
Hapana.
On Wednesday?
Nililazwa wiki iliyopita sukari ilikuwa 28.
Ilikuwa 28.
She was admitted last week.
Ni tu.
Ni jirani tu.
To come here.
Ehe.
It was a relative,
Nikaja Jumatano.
Ndio.
Nikaondoka. Siku hiyo hiyo tena nikalazwa.
Ukalaza usiku wa usiku.
Sukari ile kupimwa ikawa 20.
Ikawa 20, eh?
Ikawa 20, nikaruhusiwa juzi.
Magonjwa ya ukoo, sukari ya ukoo, kuanzia saa hii tunaifuta, tunaifuta, irudi nomo, irudi nomo, kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya ukoo, sukari ya ukoo, kuanzia saa hii tunaifuta, tunaifuta, irudi nomo, irudi nomo, Kwa jina la Yesu.
Sema na mimi, kwenye mwili wangu, nafuta magonjwa yote, ya ukoo, kwa jina la Yesu.
Na mimi kwenye mwili wangu nafuta magonjwa yote ya ukoo, Kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu zawadi ya makofi.
Make a loud applause to Jesus.
Mungu anatenda.
Mungu anatenda, nimeamini kabisa Mungu anatenda, maana ukienda kwenye familia wanakuambia kwamba hiyo sukari, ukienda wanakuambia kwamba hiyo umelisi kutoka kwa mama, kwa vile marehemu mamangu alifariki na ugonjwa wa kisukari, vile wananiambia kwamba umelisi kutoka kwa mama yako, na maana kwamba utaweza kupona wala utaweza nini, lakini namshukuru Mungu.
Ulilipokeaje walivyokuwa wanakuambia hiyo ni ya kurithi na utakuwa nayo tu?
Waliponiambia kwamba ya kurithi, alafu nimeshuhudia mateso ya marehemu mamangu kabisa, mpaka anakatwa vidole vya mguuni, anafia maututi. Kweli ameteseka sana, na katika watoto 6 tuliozaliwa ni mimi peke yangu ndio nilipata ugonjwa. Kwa hiyo hicho kitendo kilikuwa kinakaa nalia, anasema kwa nini mama? Nilikuwa hii hali inaniumiza, alafu umri wangu bado ni mdogo, ile na watoto watatu.
Pole.
Unaweza kusema ukatamani basi uzae, unaambiwa kwamba ukizaa unaweza kuzaa mtoto mwenye nani wa akili. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuwa una hofu vitu vingi sana katika mwili wako. Lakini namshukuru Mungu nilipata mtoto wa mwisho wa tatu, nizalia Muhimbili kwa ugonjwa huu wa kisukari. Japo nilikuwa na hali mbaya, lakini Mungu alinitetea naye mtoto mpaka sasa hivi wa miaka 8.
Hongera kwanza kwa kutoka sukari toka ilipokuwa inaanza 30 ikaja 28, mtumishi wa Mungu akakuombea ikapungua 8, umeombewa tena Jumamosi, leo hii umepima tayari ni 10. Asante. Una kitu gani cha kumwambia huyu anayekutizama na kusikiliza kwa sasa, huenda ikawa na yeye ana kisukari kipo juu zaidi na ameshakata tamaa?
Mimi nachoshauri mwenzangu ambaye mwenye maradhi sugu kama ya kisukari, pamoja na kwamba tunakula dawa, tunameza dawa kila siku, tunakunywa dawa hizi, tunachoma sindano, tunameza vidonge, lakini tumtangulize Mungu, tumwamini Mungu ya kwamba usikae kusema kwamba kulizika kwa sababu ni ugonjwa wa kisukari, basi wameniambia niwe na meza dawa kila siku nisiache, basi ndio matumaini yako ukaikia kwenye dawa moja kwa moja. Hapana, kinatakiwa kwamba ukiona mwenzako ameshuhudia kama hivi, na wewe funga safari, njoo kwa mtumishi wa Mungu uweze kupata maombi pia, kusudi uweze hicho kisukari kikapungua, aidha kikaondoka. Kwa sababu nimeshuhudia jana mtu anashuhudia kwamba kisukari kilikuwa 30 mahali hapa, mpaka sasa kisukari kipo 6, hamezi tena dawa. Na mimi ninaamini ipo siku sitameza dawa kabisa.
Mtumishi wa Mungu amekwambia nini leo?
Ameniambia kwamba nisiache ibada, ni unakuja kusali, kwa maana kwamba sukari itafika nomo kabisa, itaisha kabisa.
Ndani ya miaka hii 15 yote
Haijawahi kutokea sukari ngapi?
Kufika 10.
Sikiliza dada, Jumapili utakuwa unakuja hapa ukiwa na normal sugar.
Levels never been Sunday you're going to be with your blood, with your
Utakuja ukiwa na sukari ikiwa iko level ya kawaida.
Be normal.
Sema amen.
Say amen.
Usiache ibada.
Do not stop coming to services.
Usiache
Do not
Ibada.
Wanging'ombe sio mbali.
stop coming to the services.
Amina.